Ni siku moja tu baada ya halmashauri ya ujenzi nchini NCA kukiri kuwa majengo matatu miongoni mwa 10 katika kaunti ya Nairobi na viungani mwake hayajatimiza viwango baada ya jumba la ghorofa 7 kuporomoka katika eneo la Seasons Kasarani na kuwaua watu watatu.
I'll give it in terms of percentage. For every 10 sites we visit, there is about 30% or 3 out of 10 that are not compliant.
Hata kabla ya uokoaji kukamilika, jumba lingine la ghorofa 5 lililokuwa linajengwa katika eneo la Ruaka, kaunti ya Kiambu, likiporomoka usiku wa kuamkia Alhamisi na kuangukia nyumba kadhaa jirani.
So nilisikia tu mlio, so me I thought labda kuna trailer imeanguka ama kitu kaa hiyo, kulingana na ile mlio ilikuwa hapo. So nikakuwa curious, nikatoka. Kustukia mimi nimeona nyumba ndio imeanguka na imeangukia of course nyumba ya madhe.
Nikakuta hii nyumba moja hii imeporomoka, nyumba ilikuwa na ghorofa kama 6.
Watu wawili, mke na mme, wakifariki papo hapo baada ya kuangukiwa na vifusi vya jengo hilo wakiwa usingizini.
Alafu kulikuwa na nyingine ya mabati ya ndugu yangu, walikuwa hapo ndani na bibi yake, na hiyo wamelaliwa na hiyo nyumba, sasa hivi wametolewa kama wameshaaga.
Nyumba kadhaa zilizokuwa mkabala pia hazikusazwa, serikali ya kaunti ya Kiambu ikisema mwanakandarasi huyo alionywa mara kadhaa kusitisha ujenzi wa jengo hilo ila akakaidi amri.
Hilo nyumba lilikuwa lishasimamishwa ujenzi kutoka mwezi wa Mei, na hiyo nyumba ilikuwa iko condemned. Mara mingi wameshikwa kupelekwa kwenye kule kwa polisi, wakitoka wanarudi mjengo tena.
Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akisema amevunjilia mbali kitengo cha kukagua ubora wa majengo hadi wote wapigwe msasa.
Watu wa NCA walikuwa wanakuja wanaichora isiandikwe, lakini isiendelee kujengwa, lakini bado wamejenga tu wakizuiwa kujenga. Watu wakaanza wanakuja, lakini sijui nini inaendelea kwa sababu wanakuja wanashika mafundi na bado wanawaachiliwa na bado kazi inaendelea.
Watu wenye tumepatia wajibu wa kufanya hii kazi pia tutawapiga msasa mara ya pili sasa, ndio tuone kama tuko na watu ambao wanafaa kukalia hizo viti, kwa vile maisha ya watu wetu iko kwenye hatari.
Kutokana na kuendelea kwa visa vya majengo kuporomoka katika maeneo mbalimbali hususan katika kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nairobi, maswali ambayo yanaibuka ni je, ni nani wa kulaumiwa? Je, serikali za kaunti pamoja na idara inayofaa kukagua ubora na usalama wa mijengo zimefeli na ni nani anafaa kubeba msalaba huo? Willy Lusige, KTN News, katika eneo la Ruaka katika kaunti ya Kiambu.